Pride.
Korumba Babas, mwandishi msomi, nikiwa na ripoti kutokea katika mahakama hii ya Afrika inayoshughulika na masuala ya haki za binadamu na haki za watu. Leo hii katika mahakama hii zimeamuliwa kesi 15 ambazo zimekatiwa rufaa kutokea mataifa tofauti tofauti, huku kukiwa kuna kesi 8 zinazoihusu nchi ya Tanzania, kesi 2 zinazoihusu nchi ya Ivory Coast na Mali ni kesi 2, pia Gaboni ni kesi 2 na Malawi ikiwa ni kesi 1. Miongoni mwa kesi ambazo zimevuta hisia za watu wengi ambao leo hii walikuwepo katika mahakama hii ni kesi ilikuwa inahusu nchi ya Ivory Coast ambayo ilisajiliwa hapa mwaka 2016 ikihusisha shehena ya dawa au takataka ambazo zilimwagwa katika bandari ya Abidjan huko Ivory Coast na kuleta madhara kwa wakazi wa eneo hilo, ambapo inadaiwa kwamba watu 16 walifariki huku taka hizo zikizaniwa kwamba zilikuwa zina sumu. Majaji wa mahakama hii ya Afrika, hukumu waliotoa kwa siku ya leo ni kwa serikali ya Ivory Coast kuwalipa fidia wahanga walioathirika kutokana na tukio hilo la taka hizo kumwaga katika eneo hilo, lakini pia kutoa maelekezo kadhaa ikiwemo pia kutolewa kwa elimu ya uhifadhi wa mazingira katika eneo hilo, lakini pia kutangazwa katika vyombo vya habari hukumu hii, lakini pia kuchapishwa kwenye website kwa muda wa mwaka mmoja kuelezea hukumu hii na kile ambacho mahakama hii imekiamuru. Miongoni mwa kesi nyingine ambazo pia zimevuta hisia leo hii ni kesi ambazo zilikuwa zinaihusu nchi ya Tanzania, zikiwa ni kesi 8 ambazo kwa kiasi kikubwa zilikuwa na zinashtakiwa na watu ambao wapo gerezani, wengi wao wakiwa wanapinga mwenendo wa hukumu zilizotolewa, wakidai kwamba wakati wakiendelea na mlolongo wa mashauri yao kusikilizwa katika mahakama hazikufuata taratibu, huku kesi za aina mbili ndio zimekuwa zikijirudia, huku kuna kesi mbili za upande mmoja ambazo zilikuwa zinahusisha unyang'anyi wa kutumia silaha, lakini pia kufanya matukio ya ubakaji. Katika kesi za Tanzania ambazo ni 8 ambazo zililetwa hapa, nataka zipitia haraka haraka. Shauri la kwanza linahusiana na kesi iliyofunguliwa na Chacha Wambura na Mangazi Mkama ambao wote kwa pamoja walifungua shauri hili mwaka 2016 na kupewa namba 11, ikiwa ni maombi ya kupinga kile ambacho kimewatia hatiani cha wao kufungwa miaka 30 na kuchapa viboko 12 na kulipa fidia ya 100,000 kila mmoja kwa mhanga, ambapo inaelezwa kwamba mwaka 2016 walitumia silaha kwa ajili ya kupora mali. Katika kile ambacho walikilalamikia ni hali ambayo walieleza kwamba kukaa muda mrefu bila kusikilizwa, lakini pia kutokusikilizwa katika rufaa ambazo walizikata katika mahakama kuu na katika mahakama ya rufaa. Mjibu rufaa hii ambaye alikuwa ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipofika katika mahakama hii ya Afrika alileta vielelezo ambavyo vilieleza kwa namna gani ambavyo mahakama za Tanzania iliwapa nafasi ya kuwasikiliza na kuwatendea haki, hivyo mahakama ikajiridhisha na kuitupilia mbali shauri hili. Mjibu maombi ambaye ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyekuwa analalamikiwa katika mahakama hii alileta vielelezo vinavyoeleza kwa namna ambavyo taratibu zilifuata na kuieleza mahakama hii kwamba taratibu zote zilifuatwa ikiwemo kuwapa haki ya kusikilizwa na kujitetea, lakini pia ikaja na hoja kueleza kwamba mahakama hii haina uwezo wa kujibu kile ambacho waleta maombi katika mahakama hii ya Afrika walichokuwa kikihitaji, ikiwemo kuachiwa huru na kufutiwa mashtaka. Kupitia majibu yaliyoletwa na majaji hapa, walieleza kwamba mahakama hiyo ina uwezo wa kile ambacho serikali ya Tanzania imeeleza kwamba hawana, lakini pia imetupilia mbali shauri hilo baada ya kujiridhisha kwamba taratibu za kisheria zote zilifuata na wakapatiwa haki walalamikaji hadi wakakutwa na hatia hiyo ya kufungwa miaka 30 na hakukuwa na namna yoyote ilionyesha kwamba walikosa haki hiyo. Kesi ya pili ni namba 27 mkwaju mwaka 2016 ambapo Marwa Kisiri alishtaki serikali ya Tanzania, ambapo alieleza kwamba yeye alishtakiwa kwa madai kwamba tarehe 13 Juni mwaka 2014 alivunja nyumba na kuchukua kisimbuzi pamoja na TV katika nyumba ambayo alifanya uhalifu, lakini mwaka 2015 alikutwa hatiani katika mahakama kwa kufanya uhalifu kwa kutumia silaha, akahukumiwa kifungo cha miaka 30. Katika maombi ambayo alileta katika mahakama hii aliomba fidia ya kifedha kwa kipindi chote ambacho amewekwa kizuizini, lakini pia akieleza kwamba kulikuwa kuna ukiukwaji wa utekelezaji wa sheria ambayo ilimtia hatiani ikiwemo kutokusikilizwa, na akataka alipwe, na akaeleza kwamba hakupewa nafasi ya kuweka mwanasheria ambaye angeweza kumsaidia kama wakili. Ombi hili pia lilitupiliwa mbali baada ya mjibu maombi ambaye alikuwa ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuleta uthibitisho kwamba walimtendea haki Ya kisheria Marwa Kisili, na alipata nafasi ya kusikilizwa katika shauri lake na kujitetea. Ombi la tatu ilikuwa ni kesi nambari 37 mkwaju mwaka 2016 Jackson Godwin dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye alilalamikia kutokusikilizwa kwa maombi yake na alieleza kwamba mwaka 2013 yeye pamoja na wenzake walivamia nyumba na kuiba pesa na mali kisha wakambaka mwanamke aliyekuwepo ndani ya nyumba hiyo, na mwaka 2014 walitiwa hatiani na kukutwa na hatia ambapo alifungwa jela miaka 30. Mleta maombi alikata rufaa mwaka 2004 na tarehe 7 Mei Mahakama Kuu ilitupia mbali mahakama na tarehe 7 Mei Mahakama Kuu ilitupilia mbali rufaa hiyo, na maombi ambayo aliyaleta katika mahakama hii ilikuwepo ni kufutiwa hatia, lakini pia alidai kwamba alipwe fidia ya milioni 36 kwa kukiukwa kwa haki ambazo anadai kwamba alinyimwa, ikiwemo ya kupewa haki ya kusikilizwa katika rufaa yake. Mahakama pia ikatupilia mbali hilo baada ya ushahidi ulioletwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ulionyesha kwamba aliyekuja kushtaki hapa Jackson Godwin alipewa haki zote ikiwemo kusikilizwa na kujitetea. Maombi mengine yalikuwa ni ya mwaka 2016 katika kesi ambayo ilipewa namba 57 mwaka 2016 Mlokozi Anatori ambaye pia alilalamika kwamba mwaka 2010 alishtakiwa kwa kumuua mtu Kagera huko kwa kumpiga na nondo na kumkata viungo vyake vya uzazi. Maombi aliyoleta katika mahakama hii alidai kwamba haki zake za kusikilizwa hakupewa, lakini pia hakupewa msaada wa kisheria na aliomba mahakama hii imfutie hatia. Na mjibu maombi katika shauri hili ambayo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitoa ushahidi na kuthibitisha kwamba haki zote alipatiwa mleta maombi ikiwemo kusikilizwa, lakini pia taratibu za kisheria kufuatwa. Hivyo mahakama hii baada ya kujiridhisha katika hilo, majaji wote wakalifutilia mbali shauri hili. Kesi nyingine ambayo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeshtakiwa nayo ni kesi nambari 11 mkwaju mwaka 2018 Ruben Juma na Gaweni Nkenda. Hawa wote wawili walishtakiwa kwa kosa la kumbaka mtoto wa umri wa miaka 7 na wakahukumiwa jela miaka 30. Walalamika kwamba taratibu za hukumu hazikufuatwa, na mjibu maombi ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano ilithibitisha kwamba ilifuata taratibu zote na kuleta ushahidi, hivyo mahakama pia ikalitupilia mbali shauri hilo. Shauri jingine lilikuwepo ni nambari 18 mkwaju mwaka 2017 Yasini Rashidi Maige ambaye naye pia alilalamika kwamba amefungwa miaka 30 pamoja na viboko kwa kosa la kukutwa na hatia ya kubaka, kitu ambacho alidai kwamba hakupewa nafasi ya kusikilizwa na taratibu za kisheria dhidi yake hazikufuata, ikiwemo kukaa muda mrefu kabla ya kusikilizwa kwa shauri hilo. Mjibu maombi ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia katika hili ilithibitisha kwamba ilimtendea haki ndugu Maige, hivyo majaji wanasikiliza shauri hili wakatupilia mbali shauri hilo. Kesi nyingine nambari 18 mkwaju mwaka 2017 Yasini Rashid Maige, ambapo inaelezwa kwamba mwaka 1999 zilisikika milio ya risasi na nyumba ikavunjwa. Baada ya hapo inaelezwa kwamba alikamatwa yeye kutokana na maelezo ambayo yalitolewa na mtendaji wa kijiji. Bana Maige anadai kwamba hahusiki na tuhuma hizo na taratibu pia za kumtia hatiani, ambapo amefungwa kifungo cha miaka 30 hakikumtendea haki, na akaiomba mahakama hiyo ielekeze serikali ya Tanzania kumwachia huru na kumlipa kiasi cha fedha cha shilingi milioni 36, lakini pia akilalamikia adhabu ya viboko ambayo alikuwa amepewa kwamba achapwe kila atakapokuwa gerezani. Katika maamuzi ya mahakama hii ya Afrika imeelekeza serikali ya Tanzania kwamba adhabu ya viboko ni adhabu ambayo haipaswi kutekelezwa kwa kuwa inatweza utu na haki za binadamu, lakini pia imetupilia mbali shauri hilo na kuona kwamba ndugu Maige alitendewa haki kwa ushahidi ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilileta, ikionyesha namna ambavyo alipewa nafasi ya kujitetea na namna ambavyo shauri hilo pia liliendeshwa na hukumu yake. Maombi mengine ambayo yaliletwa katika kuishtaki serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mahakama hii ilikuwa ni maombi namba 32 mkwaju mwaka 2017 Amos Kabota, ambapo inaelezwa kwamba alimbaka msichana wa umri wa miaka 12, na Amos Kabota yeye mwaka 2011 alifungwa miaka 30 na kutakiwa kuchapwa viboko kila siku. Yeye alidai kwamba anaiomba mahakama hiyo ielekeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aachiliwe huru na alipwe kiasi cha fedha shilingi milioni 200 kama fidia kutokana na muda wote ambao amekuwa akitumikia magereza. Katika majibu yaliyoletwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilithibitisha kwa namna ambavyo Amos Kabota alitendewa haki na mahakama za Tanzania Na hivyo kuiomba Mahakama ya Afrika itupilie mbali madai yake ya kutaka fidia na kuachiliwa huru, kitu ambacho mahakama hiyo iliridhia na imetupilia mbali maombi ya mleta kesi hiyo katika mahakama hiyo ya Afrika. Kesi ya mwisho ilikuwa ikimhusisha Leonard Moses dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye alidai kwamba alihukumiwa kutokana na kile ambacho kadaiwa kwamba alimbaka mtoto wa umri wa miaka 12 na akafungwa miaka 30 na kupatiwa viboko, huku akilalamikia kwamba hakutendewa haki ya kupata muda wa kusikiliza shauri lake kwa wakati na taratibu za kupewa haki ya kusikilizwa kwenye rufaa zake alizokata katika mahakama kuu na mahakama ya rufaa hakutendewa haki. Katika mahakama hii ya Afrika, kutokana na utetezi ulioletwa na serikali ya Tanzania, pia shauri hili likatupiliwa mbali na maamuzi yanabakia kama ambavyo tayari alikuwa yamemhukumu miaka 30 ndugu Leonard Moses.
Ni miongoni mwa mashauri 8 ya Tanzania ambayo yote yametupiliwa mbali na kuonesha kwamba mahakama za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zote zilitenda haki katika kutoa hukumu zake kwa wale wote ambao wamekata rufaa katika mahakama hii. Ndizo ambazo nimekuletea hapo, lakini pia mahakama hizo za Tanzania zikipewa maelekezo na mahakama hii ya Afrika inayoshughulika na masuala ya utu na haki za binadamu, inayoshughulika na masuala ya haki za binadamu na watu, kwamba adhabu ya viboko sio adhabu inayofaa kwa kuwa inatweza utu wa binadamu. Mimi ni mwandishi msomi, lakini pia tumezungumza na baadhi ya watendaji wa mahakama hii ambao walikuwa na haya ya kueleza juu ya kichi ambacho kimefanyika kwa siku ya leo.
Kuhusu taratibu za uchaguzi tumeeleza kwamba ilikuwa ni kesi ya Malawi na ndio maana nasema watasoma, siwezi kusema kwa kirefu. Tumeona kwamba taratibu zilifuatwa na mahakama kuanzia mahakama ya chini mpaka mahakama ya juu kabisa, maamuzi yao yalikuwa ya haki walivyoamua kwamba uchaguzi haukuwa sawa kwa sababu wananchi hawakupewa haki ya kushiriki kikamilifu, kwa sababu wananchi waliamini kuwa na hivi vitambulisho vya taifa ID ndio utatumia kupiga kura, kitu ambacho si sawa, wakakosa haki ya kupiga kura. Walitakiwa waende wafanye, wajiandikishe, wapate nini, kadi za upigaji kura. Kwa hiyo na elimu hiyo haikutolewa sawa sawa, na mahakama ya juu kabisa Supreme Court of Appeal ya Malawi ikaona kwamba kulikuwa na ukiukwaji wa taratibu za uchaguzi na ikaweza kufuta matokeo ya uchaguzi, na mahakama hii tumekubaliana kwamba mahakama hiyo ilifanya uamuzi wa haki. Naomba niseme kwamba moja, nchi zinatambua kwamba hii ni mahakama yao, kwa sababu majaji wote mnaotuona 11 hatuwezi tunachaguliwa na wenyewe wakuu wa nchi hizo, na hata mapendekezo yanapitia kwa wakuu wa nchi kabla hayajaenda kwenye uchaguzi. Pili, budget ya mahakama hii inategemea michango na ya nchi husika kwenye Umoja wa Afrika. Kwa hiyo wanatambua kabisa hii ni mahakama yao, hilo halina ubishi. Na jitihada tunafanya, tunaendelea kufanya sensitization, ni kuelimishana, kushawishi kwamba bado mahakama hii ni muhimu. Tunakwenda nchi mbalimbali, tunakutana na wakuu wa nchi ambao wengi wanaelewa, na hata wale ambao labda hawajapata undani wa shughuli za mahakama tunaelimishana, na unaona kabisa wanakiri kwamba mahakama inafanya kazi nzuri. Sasa iliyobaki ni masuala ya uamuzi, na bado kwa sababu hilo ni jukumu lao wenyewe. Ukiona sheria inawataka, sheria ambayo ni ya Umoja wa Afrika inawataka wenyewe kwa ridhaa yao kuhakikisha wanawapa haki wananchi wao kufika kwenye mahakama hii na kutumia huduma za mahakama hii.
Labda mara mwisho.
Bado hawajafanya maamuzi hayo, na mchakato kama alivyosema unaendelea. Tumekuwa na mazungumzo ya pande zote mbili, serikali na wataalamu wetu, kuliundwa kamati, wanaendelea kujadiliana, lakini imani yangu kwa jinsi ambavyo kama alivyosema Mheshimiwa Rais mwenyewe kwa kauli yake, mchakato unaendelea na matokeo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo wananchi waendelee kuwa na subira, itafanyiwa maamuzi. Asante.
Nashukuru sana.
Habari za saizi. Jina langu ni Grace Kakai, naibu msajili wa mahakama ya Haki za Binadamu na Watu ya Afrika, na leo tumekuwa na kikao cha usomaji wa hukumu katika maombi ya 15 yalikuwa yanahusisha nchi tofauti zikiwemo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya Ivory Coast, Benin, Mali na zinginezo. Kwa hivyo kwenye hizo kesi zilizohusisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baadhi ya hizo kesi zilikuwa zinahusika na mashtaka yaliyoletwa na maombi yaliyoletwa na wafungwa ambao walikuwa wanadai haki zao zilikiukwa katika uendeshaji wa kesi zikiwa kwenye mahakama tofauti za Tanzania, kuanzia mahakama ya district na kwenye mahakama ya High Court na mahakama ya pili na mahakama ya rufaa. Kwa hivyo kesi zao zimeangaliwa, wengine wamefanikiwa na zingine zimepatikana hazina ukweli na wametolewa hukumu zao kulingana na uamuzi wa mahakama. Kuna kesi moja ambayo inahusisha masuala ya mazingira ambayo imeletwa dhidi ya nchi ya Cote d'Ivoire. Ilikuwa inahusisha shehena ambayo ilikuwa imebeba taka za sumu ambazo ziliathiri uraia wa nchi hiyo. Kwa hiyo hao ndio wakaungana na mashirika yasiyo ya serikali pale kwao na kawaleta hilo shtaka hapa, na ikapatikana kuwa serikali inapaswa iwajibike kuhusu kuwalipa fidia kulingana na madhara waliopata. Ilikuwa inahusisha kundi la watu wengi kabisa na hukumu ya mahakama imetolewa kuhusu hilo swala. Kwa hivyo kwa ujumla ndio kesi hizo ambazo zimesikizwa na zimetolewa hukumu leo. Zingine zimepatikana kuwa hawakufuatilia mfumo wa kuleta kesi nchini kwao, haswa moja ya Benin, na kwa hivyo wakaambiwa kuwa mahakama haiwezi kusikiza hiyo kesi. Hizo ndio baadhi ya hukumu ambazo zimetolewa leo.
Utekelezaji wa hukumu zinazotolewa mpaka sasa ukoje? Zile nchi ambazo zinapaswa kutekeleza yale hukumu za mahakama, hali ikoje?
Kwa kweli haiko sawa sana, lakini tunaendelea kujadiliana na haya mataifa tofauti ili watekeleze hukumu hizo kwa faida ya waathirika ambayo haki zao zimekiukwa. Kuna changamoto tofauti ambazo mahakama inapata kuhusu hili swala, lakini inaendelea kujitahidi na kazi zake kutoa hukumu na pia kuendeleza majadiliano na nchi hizo husika. Lakini hili si jambo jipya kwenye mahakama kama hizi za international courts. Ni swala ambalo huwa zinakumba mahakama hizi za
Za human
yes, human rights courts, lakini international sana sana ndio. Kwa hiyo ni sio swala geni kwa mahakama hii tu peke yake. Ni kitu ambacho mahakama aina hizi huwa zinakumbana nazo. Kwa hivyo tunaendelea na huo mpango wa kuongea na nchi ambazo zinahusika.
wa implement.
Ndio, watekeleze hizo hukumu.
Ila mwisho hili unaweza kupitia kwa Kiingereza kidogo tu, summarize kwa Kiingereza.
Sorry?
About implementation.
Summary in English.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.